Jukwaa hili linalojadili wajibu na majukumu ya wadau katika kutekeleza swala la uwanagenzi limeleta changamoto na kuazimia kuwepo na masuala kadha yatakayosaidia wahitimu wa vyuo vya maendeleo ya jamii kupokelewa wakati wa mazoezi ya kazi kwa vitendo.
Ni vizuri na vyuo navyo vikajengewa uwezo kuwa na watu wengi, walimu wengi zaidi, ambao na watu wengi lakini na fedha za kuweza kuwatembelea wanafunzi wanapokuwa kwenye field, na sio mara moja tu, kuja kuona progress mpaka mwisho. Hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba hili swala tunaongelea swala la mitaala, lakini ni issue ambayo ina cross cut pengine na wizara zingine. Kwa hiyo ningeomba pia sharing na wizara zingine iwe ni nzuri. Samahani kwa kuzungumza specific kwenye nani. Kumekuwa na shida kwenye level ya taasisi au wizara kushindana kuandika sera. Kwa hiyo unakuta kuna duplication ya vitu, alafu mwisho wa siku na implementation.
Na kati ya wale vijana 12 walishaajiriwa tayari, walipata ajira. Kwa hiyo ile inawapa fursa kwamba wanapokuwa wanajitolea katika shirika, zinapotokea nafasi, mara nyingi tunawaconsider wale ambao wamekuwa wakijitolea, kwa sababu wanafahamu shirika linakwendaje, miradi ile inakwendaje. Kwa hiyo wale wanawapa opportunity kubwa kuliko wale ambao wanakuja direct bila kuwa wanajitolea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba swala hili labda tungezidi kulipa kipaumbele kwamba wadau pamoja na serikali lione namna ya kuweza kuwasaidia hawa vijana kuweza kwenda kujitolea. Lakini la pili nilikuwa nasema kwamba kama nilivyosema wakati natoa mchango wa mada iliyopita, tuna kazi nyingi sana katika vijiji vyetu. Sisi tunafanya kazi katika ngazi ya kata na vijiji. Utakuta kabisa katika kata afisa maendeleo ni mmoja tu, na kata inaweza kuwa na vijiji kati ya 6 mpaka 8. Sasa unajiuliza huyu afisa maendeleo mmoja atafanyaje kazi katika kata zote?
Ndio vinaonekana inconvenience kwamba wakiamua kwamba sasa hivi ndio likizo, labda ni mwezi wa 3 au mwezi wa 6, ndio wanasema vijana wakatafute sehemu ya kufanya attachment. Hiyo ndio maana inapelekea sana kukataliwa kwenye baadhi ya sehemu, kwa sababu wanakuwa wamekuja kwenye wakati ambapo labda hawahitajiki.
Rafael Mbiji ni mratibu wa programu ya wanagenzi Chuo cha Maendeleo ya Jamii Rungemba. Hapa anazungumzia mafanikio waliopata kupitia dhana hiyo.
Kama mlisikiza pale mwanzoni, tunasema pana skills gap, kuna mismatch, kile ambacho soko linahitaji na kile ambacho mwanafunzi anacho. Kwa mfano, mtaala wa maendeleo ya jamii pale ndani unaongelea habari ya entrepreneurship, kuna somo la microfinance, kuna somo la sociology, kuna somo haya na haya na haya, lakini kuna masomo mengine kabisa hayapo.
Naye mkurugenzi msaidizi wa vyuo vya maendeleo ya jamii Neema Ndoboka pamoja na mkurugenzi wa mtandao wa kijamii Tanzania Mkikita Adam Ngamange wanazungumzia nini cha kufanya katika kuboresha zaidi utendaji.
Mjumbe. Kwa hiyo tuliandaa saba secretariat, lakini la nane ni la mjumbe ambaye alitoa wazo kwamba tuangalie maeneo ya karibu na tuwapangie huko ili kupunguza gharama. Kwa hiyo jumla kikao hiki au jukwaa hili limetoka na maazimio.
Au vijana waende kwenye exposure program, kwenda kwenye taasisi tofauti ili wakajifunza, kwa sababu attitude haiwezi kubadilishwa katika.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.